Na sasa karibu tuweze kukujuza taarifa hizo kwa kina. Mie ni msomaji wako Sarafi Nairobi, mwenzangu wa ishara kunradhi ni Brian Muraro. Tukianza na taarifa yetu kuu ni kuwa Rais William Ruto amepuuzilia mbali wale wanaokosoa serikali jumuishi ambayo inashirikisha viongozi kutoka chama cha upinzani cha ODM. Akiongea katika eneo la Keumbu, kaunti ya Kisii, wakati wa siku ya pili ya ziara yake katika eneo la Gusii, Rais Ruto alikariri kuwa wakati umewadia wa kuweka mbele maslahi ya taifa badala ya maslahi ya kibinafsi. Ruto alisema kuwa uongozi uliojikita kwenye uzalendo ni bora kuliko maslahi ya kisiasa.
Nyinyi
Kwa siku ya pili mfululizo,
naitwa Matoke.
Rais aliendeleza ziara yake katika kaunti ya Kisii na Nyamira akiwa na ahadi kochokocho zinazojumuisha ujenzi wa kituo cha matibabu ya saratani katika eneo la Nyaribari Chache
Tuko na bilioni 3 ya kujenga hii facility kutoka marafiki zetu wa Saudia, benki ya Badea na serikali ya Kenya.
Furahi kwa hii cancer center hapa Kisii. This is a milestone in our health interventions, not just in this region, but in the country.
na hospitali ya kiwango cha level 4 katika eneo la Keroka na pia mradi wa nyumba za gharama nafuu katika eneo la Ekambo. Rais akiandamana na naibu wake Rigathi Gachagua akisema hatua ya kubuni serikali jumuishi ni sehemu ya utekelezaji mpango wake ulioiweka serikali madarakani.
Mnajua kuna watu wananiambia ninaenda huko nje kufanya nini? Ati sijui naenda kumangamanga, sijui kufanya utalii. Sasa wacha mimi niwatangazie safari yangu ya China ndio hii pesa 3.5 billion ya watu wa Nyamira hapa, tunaanzisha hiyo barabara kesho.
Rais amesema hapa Kisii lazima maendeleo ikue hapa. Si amefanya vizuri?
Rais aliongeza kuwa huu sio wakati kwa Wakenya kugawanyika na kuruhusu maslahi ya kibinafsi kutangulia wema wa kitaifa.
Ndio sababu juzi mimi nimetengeneza serikali, nimeunda baraza la mawaziri ya kuunganisha Wakenya wote, kwa sababu imefika wakati ambapo umoja wa nchi, maendeleo ya nchi ni muhimu.
Ruto na Rigathi walitoa wito kwa wanaopinga uwepo wa serikali jumuishi kuweka kando maslahi yao ya kisiasa na kufanya kazi kwa manufaa ya Wakenya.
I want to ask those leaders who still have doubts, I want to tell them there is a moment in the history of a nation when we must come together for the greater good, for the greater transformation of our nation called Kenya. And this is such a moment.
Rais alitoa wito kwa wakazi kuunga mkono baadhi ya vipengele vya mswada wa fedha pindi mswada huo utakapowasilishwa upya ili kusaidia kupatikana kwa shilingi bilioni 130 za kujenga barabara nchini.
Lakini sasa unajua niko na shida kubwa, kwa sababu sasa nilikuwa nimepanga hiyo barabara, nilikuwa nimeweka pesa 130 billion kwa budget yetu. Sasa watu wengine wakatoka hapo na kisirani, finance bill wakaangusha. Sasa hiyo watu, mimi nataka tukubaliane, mimi lazima nirudie hiyo kazi ama namna gani?
Aidha, aliwataka viongozi kutoka eneo hilo kufanya kazi ili kuafikia ahadi walizotoa kwa umma na kusitisha siasa za ubabe. Rais William Ruto anatarajiwa kutamatisha ziara yake eneo la Gusii hapo kesho, huku akitarajiwa kuendeleza uzinduzi wa miradi kadhaa. Abdiaziz Hashim, Darubini.